Esa mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimekuwa hapa ili kwamba tupate kuambiana ukweli ya magharibi ya leo. Magharibi ya leo mmeshinda namna gani, wandugu zangu? Magharibi ya leo mmekuwa namna gani mahali pote mnapokuwa? Mimi Kolomboka nimekuwa kwanza hivi kwanza nikiwaambia niko bien hapa kwenye niko kabisa. Mara hii siko nawaambia kwenye niko papa, niko tena niko kabisa bila shaka na sina woga hata moja kabisa katika mambo yote kabisa. Hmm? Négociation ya Doha inaendelea kabisa, lakini pendant 48 heures itakuwa ina mettre fin kabisa kwa siku ya leo, eh? Un accord préliminaire vient d'être remis au parti Rwanda, République démocratique du Congo, et mouvement terroriste du M23 AFC avant la signature de l'accord définitif qui devrait normalement intervenir dans les 24 heures. Donc kunabakia 24 heures comme ça baremettre ma accord zianze kutembea kabisa na kukuwa signé, itakuwa accord définitive, banaita accord définitive. Donc pendant 24 heures, 40, 48 heures plutôt, pendant 48 heures hii accord inafaa inakuwa non en air, inakuwa kabisa inakuwa antae kabisa, banapisha kwa bashaisinye na itakuwa mzuri sana tena sana. Amerike inasema kabisa inaendelea kushukuru maongezi yenye kunafanyika kule Qatar, ng'ambo za Doha huko kabisa Qatar, na banasema ya kwamba donc banasema ya kwamba banafurahia kabisa maongezi gisi inaenda, sababu iko banaifata en loupe, banaifata sasa kwa rahisi kabisa. Donc ni kusema ni vitu vyenye vitakuwa kabisa na peut-être mwenye atapinga sasa njo atakuwa na problème. Déjà tunajua kama bagao kwao watapinga tu. Batu mingi banaendelea kujiuliza kuhusu bandugu yetu ba FARDC, basoda, bajeshi balitoka ku majifunzo na bakaja biko kabisa bien arme avec franga ya mingi mumufuko, banakia pigana Nyangezi, banakia pigana Uvira, banakia pigana bale mwanga Uvira kusudi bapigane Katogota, bapigane Kamanyola, babomole mpaka Bukavu. Sasa bandugu yetu sasa bao bana nyamanza kimya, hakuna hata kubasukuma kuma ligne de front, ni kubaachia tu pale pale muvile ya Uvira. Alors tunajiuliza eske hii haiko mayele tena ya kupana vile ya Uvira? Ile ni kitu ya kwanza. Tunataka tena tuongee kidogo juu ya nani ya hii enregistrement ya bazalendo. Minono inaleta esandi, inaleta fuyo mu bamoya bazalendo bamoja maenregistrement banasema no iko na maele hii enregistrement sababu abakubambia kiini yayo. En plus mwenye anajienregistre banampatia $50 ama banabapatia $50. Asa banaanza jiuliza hii $50 ni ya wapi? Sababu balipima kuita rad Kinshasa bakabambia ile enregistrement ile recensement abaijue. Alors tunaanza kujiuliza sasa hapa bitakuwa namna gani, lakini tutafanya uchambuzi sana na tutasikia maono ya watu ambao wanakuwa huku na huku, ili kwamba wapate kutupatia maono yao kuhusu recensement hii ya bazalendo. Kuna bitu ambao batu abayaelewa, yani kuelewa kungali kidogo sana mushie bakongomani, ni kusema ya kwamba Enregistrement ambayo biko banafanya mu niveau ya Sud Kivu kujua bazalendo na magroupe yabo ni enregistrement gani? Hii ni identification juu hata bagahoko balishaanza kujiita nabo ni bazalendo. Donc balishaanza kujiita nabo kama ce sont des wazalendo. Alors njo banasema kusudi tu différencier magugu na ngano, il faut kila mtu mwenye ni ngano akuye ajiandikishe na andikishe batu benye iko nabo. Alors mi nawazia inaweza kuwa mzuri kutia vitu vyote kusahani na kuongea kwa pamoja, kujulishana jinsi gani mambo inaweza ikatembee, ha? Unaona kama ni kitu ya maana sana wakati ambapo batu banekala fasi moya, banasema no, nyie mabichwa, banakamata ile mabichwa yote, banasema no, inafaa tuandikishe batoto comme ça bajue, na kama kutakuwa kale ka msaada kadogo nabo ibafikie, donc bakuwe enregistré normalement ni vile, eh? Na wakati yenye banakuwa enregistré déjà, eh? Wakati banakuwa enregistré vitu vyote binaenda binatembea kwanza mzuri, sababu tutajua kama fasi fulani kuko nombre fulani, fasi fulani kuko nombre fulani, fasi fulani kuko nombre fulani, na tuko na magroupe fulani, na ile inaweza kuwa bonne idée, ni bonne idée, lakini bipite kwa usalama, bandugu yangu, bababa na bamama, bagénéral yetu yote, mzee Yakutumba zaidi na wengine, hata mzee Général Padiri na wengine makuhani ama wengine wachungaji, wachungaji wengine wote tunasema kabisa il faut que hivi vitu vipite kwa usalama wake, ili kwamba bisingeleta chachu, juu banaweza kiatiamo na ukabila. Kama muko ka quelque chose, unaweza kia kutana inakuwa ya Bavira tu, inakuwa ya Babembe tu, inakuwa ya Barega tu, inakuwa ya Bamushi, ya banani. Donc unakutana inakuwa ni kakitu kafasi moya juu muko mo quelque chose. Mais na hii njo problème yenye tuko nayo, kukula rushwa mwingine mafaçon. Unakulia rushwa mfamie yako, mu tribu yako, ile ni makosa ndugu yangu. Msiko nakula rushwa aseme hapa sasa hatuko tunapigania Barega, hatuko tunapigania Bamushi, hatuko tunapigania Banande. Ah ah, tuko tunapigania Bakongomani yote. Unasikia? Puisque kuwa mzalendo haiko kuwa Murega, haiko kuwa Mushi, haiko kuwa Mubembe, haiko kuwa Munyindu, haiko kuwa Muvira, haiko kuwa Mukusu, haiko kuwa Mundande, haiko kuwa mzalendo ni kuwa kwanza uko Congolais. Point un trait. Bile vingine tutayua sasa tunamaliza vita, ndio tutayua sasa ile mipaka ingine ya kwetu inakuwa kae. Juu tukisema shie Barega njo tuanze tupiganie tu Burega yetu, tutapigana, tutaua bandugu yetu, tutauana sisi peke kushi peke mu bitu vyenye abina hata maana moya, eh? Kumbe tupiganie kwanza ensemble ya territoire yetu na province yetu irudie kwanza. Baada Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, eh? Ingine itazidishiwa. Ile ufalme wa mbingu ni Bukavu, tutafute kwanza Bukavu yetu, eh? Mengine tutazidisha. Goma tutafika wapi tu, juu tukikamata tubeke ni kusema wale wenye biko Katogota pale nani, wale wenye biko Kamanyola bo peke batajichana, batatafuta njia juu hakuta kwengine msaada batapata, eh? Donc tutakuwa déjà tumerudisha ile baneta matumaini ku civil. Alors wakati yenye munafanya enregistrement mubaya, mutakia jikutana nako munafanya ile groupe za bakaroti nazo munazitia mu enregistrement. Juu ya nini? Il faut être malin, kukuwa makini sana kwa kila kitu, puisque diplomatie politique yaba batu tuko tunaijua na tunaivumbua, tunayua bongo yabo na kweli yabo. Unaona bananza sasa tangaza maneno ya mbaya, bananza tangaza kama Yakutumba Maeshe nani balisha kula rushwa, na biko banitangaza mu kinywa, kinywa ni ya Mkongomani, lakini mawazo ni ya mwingine. Unaona Kinywa yenye natangaza ile vitu ni mkongomani ndio anatangaza. Tuko nabyo, tuko na maarchives hapa. Donc unakutana mkongomani banamwambia sema hivi, eh? Yeye anasema maybe, lakini bengine benye biko banasema banamwambia sema hivi, haiko yeye, ni bengine ndio biko nampatia mawazo, WETU fanya hivi, sema hivi, vitakuwa hivi, na bakongomani wenye batasikia batachanger directement, juu mkongomani umwe akichanger atachanger na bengine, juu banasemaka tomate moya ikiharibika inaharibishaka na zingine. C'est-à-dire que il faut bazalendo munakuwa na umoja kwanza. Kuko bazalendo biko na uwana juu ya banamuke, tulishajua ile mainfo, biko wanapigana juu tu, oh, ulibeba mwana bibi yangu, mwingine naye ulilala na bibi yangu. Unakutana ile mabitu ya malombe, banamuke ya malombe banaanza kufanya nini? Banaanza kuisha bakongoma. Ile ono nyingine trahison, eh? Groupe ya bazalendo yenye itakutanika mwele machafuko ya vile, ile ni groupe ya kupiga masasi, bote banakufa. Juu ya nini? Nabo ce sont des traîtres, juu bana trahir juu ya mwanamke. Mufanye angalisho na banamuke, banamuke abaishaki na bengine biko nazaliwa, eh? Banamuke abaishaki, bale bemuko nabo batazeeka, utaona tena kingine kamzuri kanakuya na utakakamata tena. Donc ni kusema banamuke abaishake na franga, franga nayo aziishake. Ni kusema kama tu muko na nchi yenye inatumika mzuri, mtakula franga. Juu tutatumika, munakula, tutalima, munakula, tutafanya vyote na mpiganie kwanza budongo, murécupérer kwanza eneo zote zenye magahoko biko ndani. Mukisha récupérer ile maeneo zote, tutayua sasa bingine benye vya kufanya. Tusitumainie FARDC. Ile mimi nabambia ni kweli. Oh, balishusha basoda, ndiyo balibashusha, mais Goma balishushaka basoda vile vile, mais balikamati balifungiwa hapa hapa kunani kwa aéroport, mulibaona nyinyi wenyewe na macho yenu. Balitumaka bajeunes benye banatoka Kamina, banatokea kule Makisangani kule, bengine banatokea kama wapi, balikiaka biko bien armé, balikiaka na biko na basniper, eh? Balikiaka banavala sa marobots, mon frère, balikuwa na majeeps zimwa za mzuri sana, Balikuwa na mablindés zimwa zake, tulikuwa nasema maake hakuna matagusaka Goma, hakuna mwenye ateza gusa Goma. Vile vyote tulivisema hapa Goma, maake hakuna mwanaweza ingia mgoma. Tulikuwa hapa na ba mercenaires, tulikuwa hapa na ba Romanien, tulikuwa hapa na ba MONUSCO. MONUSCO kwanza ikasema se mie MONUSCO mie nataka fanya, mie nataka nipigane sasa na M23 juu M23 no inatuonea sana. Mie nataka fanya spring kama nini, operation Springbok. Ba MONUSCO ba farceurs, bandugu yangu wale njo sasa make chai ya rangi aseme oh, tunaenda tia siège yetu pale nani, aseme natia siège wabo Sake, eh? Kumbe bashona Sake kuko force ya bazalendo yenye ilikuwa pale ya nguvu sana. Tuko tunarudia mu histoire, tuko tunarudia mu histoire, mon frère, tuko tunarudia mu venye tuliona na macho yetu shie batu ya hapa Goma, benye tuko hapa Goma, eh? Tuliona vitu ya mingi, mabongo ya mingi tuliona. FARDC inakuya maki banasema lelo toye kobuma, lelo toye kongangana, leo biko wapi? Bamwa balikamatiwa hapa munani hapa ku aéroport ya Goma. Juu ya nini? Kutumainia bagénéraux. Bagénéral abo ilifika samedi kwanza bashajichana zamani, donc ilifika samedi bote bashakimbilia Beke. Sasa bakacha bale sasa bajamaa wenye walikuya sasa biko nasema tozoganga tozoganga, aha, bakabacha mterevla. Mais acha nikwambie, bale batoto Mungu awabariki kwenye biko, balipigana, baligonga shenzi, bakaigonga shenzi baka. Mais sasa ukipigana bila vrai commandement, abakukuwa na commandataire, bacommandataire bote ba général bote balikuwa kimbia, eh? Unaka balikuwa tuma pa Jules Tshibangu njumu alikuwa shakuwa commandant wa commandant Kama wa nini, mwenye alikuwa nakuya juu ya kusaidia kukwa anatanda kwanza comme gouverneur de ville, Jules Tshibangu. Jules Tshibangu alishuka hapa pomba wa mwanaume, anashuka hapa ku aéroport ya Goma hapa, maake ye kifui kusa mwenye anyangula machuma, maake sura kusa iko sa Tyson. Ai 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 ai. Mon frère, siku yako nyalipitaka sikuyua kwenye alipitaka, sikuyuwaka kwenye alipitaka ule jamaa, eh? Ni Jules Tshibangu, na wazia ni vile sikuyua kwenye alipitaka, kama alipita za mai, kama alipita za wapi siyue. Samedi kumbe balisa baliuwaka Chirimwami, baliyuwaka kama déjà mambo inabadilika, bakajichana bote bakaenda, Alors njo tunataka turudishe kwanza macho nyuma, na mi nayua bandugu yangu nyie bote mko mnanisikia, tuchambue hiki kitu. Balikuyaka bamingi, basoda renfort ilikuwa ya mingi, basoda balikuwa pa mu ville ya Goma, akungi kwa hata siku mwa Goma ingekamatiwaka kienyeji. Armement yenye ilikuwa hapa mu ville ya Goma, hakuna siku moya hata Goma ingekamatiwaka. Nani arsenal yenye ilikuwa hapa kabisa, mes frères, ilikuwa iko yulu sana, madrone manini hapa zilikuwa hapa, mais kabumbu baliicheza bajama, kumbe MONUSCO ilisha baingiza déjà mu ville ya Goma na hatujue. Bamoya balikuwa kule ku Hotel Serena banalala, bengine balikuwa kuyusi banalala, bengine balikuwa wapi bana banke opération banifanyaka njo busiku. Alors kukakwa sasa groupe ya jeunesse moya hivi banajiita seme abo njo ba 40 voleurs. Ile groupe kumbe ilikuwa ni abo abo mais biko déjà préparé mu ville ya Goma, balikuwa sa ba main armée, balikuwa ba main armée déjà. Donc unakona bana bousculer kule, bana bousculer kule, bana bousculer kule, unasikia masasi nalia busiku sana. Najuza hapa ni vitu gani? Mais l'État nasema hakuna kitu, hakuna shida, hamutakuwa kitu. Vile ndio l'État ilikuwa inatuambia hamutakuwa kitu, hakutakamatiwa, haitakuwa hivi na hivi. Mtu wa kwanza alikimbiaka ni vice gouverneur. Mtu wa pili alikimbia ni maire de la ville ya Goma. Mtu wa tatu alikimbia ni bagénéral. Balianza mbio, mimi nakwambia bango nde balobaka te ete bateki mboka. Ah, tukamwambia nani moto oyo ateki mboka? Nani moto oyo ateki mboka? Hii mboka banatekaka kila siku inakwaka mboka gani yenye aishake kujishiwa, eh? Maana hii Kongo haitaishaka kujishiwa. Hawa bateki mboka, nani nde moto oyo ateki mboka? Kumbe abo abo tu njo bateki mboka, abo tu njo banakwaka bateki mboka na ba oyo ba FARDC ba nini nini, bon bango nde batekaka mboka. Il faut Uvira bozala ekenge, il faut Katogota bozala ekenge, il faut bazalendo bozala ekenge. Biso bajournaliste tokoloba, ata mufanya ye tutasema tu ukweli, italuma mais tutasema. Hapana kutukamatia mushingo, hapana, non non. Shie bote tuko na droit ya kusemea nchi yetu, shie bote tuko na droit ya kupigania nchi yetu, shie bote tuko na droit ya kutetea ba population, tuko na droit na kujitetea shie peke. Sasa tunatetea population, tunakuwa tunajitetea na shie, puisque hatuwezi fungula microphone yetu kwenye amani haiko. C'est-à-dire que kila mtu mwenye anayua kama iko ose ya adui, akwe ngambo ya adui, hakuna problème, ile ni choix yako. Mais na mwenye ko ngambo ya gouvernement abaki ngambo ya gouvernement. Mais kitu mami nabambia bandugu yangu, s'il s'agit sai bazalendo benye biko Nyangezi, benye biko Mumosho, benye biko Kabare, benye biko Kabamba, benye biko Katana, Kalehe, benye biko Miti, benye biko Mudaka, benye biko kule kote kwenye biko, bakifaulu kufika Bukavu, weye mwenye uko se ya adui, atokwe mtoto wa mamangu mudogo, utakimbia.
Plus uko nenda na pana batoto yenu, bandugu yako, juu ya ne fût-ce que bumafranga mwenye abuna ta maana, unaenda unatrahir nchi yako, unatrahir bandugu yako, unabafanyia benye habina maana. Mon frère, tu peux mourir, tu mouriras aussi un jour. Donc c'est-à-dire batu yote mudunia, mwenye apendi nchi yake, mwenye apendi nchi yake ni mujinga. Kama upendi nchi yako, utapenda nchi ya nani? Kama upendi mwenu, utapenda wapi? Oh, mwetu munavuyaka, mimi napendaka kwabo fulani, kwabo fulani ni kwabo fulani, haiko kwenu, eh? Tutasema mara ngapi? Tuseme mkishinwa jinja hiha iya, basi musikii. Ni Monsieur Kulumbuka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikikupa moja kwa moja. Hizi ni conseil zetu tuko tunapana sasa. Rade inabidi kabisa mufanye kitu kwa makini, tena kwa makini sana, na tunataka mtuandikie commentaire ili kwamba tusikie maoni yenu, hmm? Tusikie maoni ya vijana, tusikie maoni ya wababa, tusikie maoni yenu, hmm? Si ni vile ndugu zangu, vitu yote viende kwa usalama, tusinyongane mashingo, hapana. Shie bote tuko bakongomani na shie bote tunapasha kupigania nchi. Hakuna mwenye alikuyaka hapa na hata pigania nchi. Shie bote kazi yetu tuko tunahangaika sana juu ya nini? Juu ya nchi yetu. Shie bote tuangalie nezendaye, eh? Ni vile donc mumaisha hapana ujisha nchi yako, hapana ujisha kwenu juu tu ya njala. Ah ah, njala mtie kwanza pembeni, mwache Mungu atatupatia, tupiganishe, tutafika kwenye tunapasha fika. Asante sana bana.